Kwa masikio na pengine uelewa wa watu wa kawaida, inaelekea maridhiano yalienda mbali sana mpaka mkapeana tuzo. Hii ilikuwaje, kaka Lissu?
Asante, asante, nashukuru. Na mimi nimemsikia mwenyekiti akizungumza kwenye hotuba yake juu ya hili swala la maridhiano, na kwa kumwangalia tu, kupima maneno yake na kuangalia body language and so on, ni mtu ambaye anaamini kwamba aidha maridhiano hayakuvunjika au bado anatamani kurudi kwenye hivyo vikao vya maridhiano. Au pengine anadhani kwamba hao waliokuwa mapatna wetu kwenye maridhiano walikuwa na genuine intention ya kufanya maridhiano. Mwenyekiti bado ana hizo illusions au delusions juu ya maridhiano. Mimi nimerudi Tanzania kutoka uhamishoni tarehe 27 Januari mwaka jana, na hadi kufikia tarehe hiyo ilishapita miezi 8 au 9 ya maridhiano, na katika hiyo miezi 8 au 9 yale maswala ya kisera, mabadiliko ya kisera, nikisema mabadiliko ya kisera na maana kubadilisha katiba na sheria kwenye maswala yote tuliyokuwa tunataka ndiyo yawe maswala ya maridhiano, kulikuwa hakuna chochote ambacho kilikuwa kimefanyika, chochote. Sheria, in fact, sheria zilikuwa, kulikuwa na kila dalili kuonyesha kwamba Samia alikuwa anatunga sheria za kukaza kamba zaidi katika direction ya Umagufuli kuliko kwenye direction ya reform. Kulikuwa hakuna mabadiliko yoyote ya kisera. Badala yake tulikuwa tunajadiliana kwa miezi hiyo 9, walikuwa wanajadiliana mambo ambayo mimi kabla mwenyekiti hajatoka gerezani nilikuwa nimemwambia Samia tulipokutana Ubelgiji Februari 17, 2022 kwamba haya ukitekeleza haya tunaanza mazungumzo ya maridhiano. Haya ambayo mwenyekiti anayaita sasa hivi kuwa ni matunda ya maridhiano, kwangu mimi yalikuwa ni masharti ya kutekelezwa kabla hatujaingia kwenye maridhiano. Kufunguliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa including yeye mwenyewe mwenyekiti, kuondolewa kwa katazo haramu la mikutano ya hadhara, kuhakikishia usalama kwa walioko uhamishoni, kufanya nini? Kuondoa hao wabunge 19 haramu COVID-19 na kuanza mchakato wa kufanya nini? Wa katiba mpya. Nilielezea hayo mambo ambayo nilizungumza na Samia immediately baada ya mkutano huo. Kwangu mimi hayo yalikuwa ni masharti ya kuanza maridhiano. Yatekelezwe hayo ndio tuingie kwenye maridhiano. Hatuingii kwenye maridhiano tukiwa wafungwa. Nilimwambia hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano mwenyekiti yuko ndani, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano watu wetu wako magerezani, haiwezekani.
Hatuwezi tukaingia maridhiano bado tunakabiliwa na kesi za uongo za jinai za Magufuli, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano kuna COVID-19. Hatuwezi tukaingia maridhiano vyama vinakatazwa kufanya shughuli zao halali za kisiasa kama mikutano na maandamano. Sasa mwenyekiti ametolewa gerezani, ametokea Ikulu kama mnakumbuka. Mandela alitokea kwenye lango la gereza kuu la Pollsmoor, mwenyekiti wetu alitokea Ikulu. Hakuwa amezungumza na kiongozi yeyote wa chama, hakuwa amezungumza na kamati kuu. Ameenda amezungumza na Samia, ametoka kwa mambo tusiyoyajua, ametoka anasema maridhiano. We had a choice ya kumkatalia na kumwanika hadharani au kumeza whatever pride we had na kumprotect mwenyekiti wetu. Tulimprotect mwenyekiti wetu kwa sababu alituweka katika mazingira ambayo yeye anaimba maridhiano, maridhiano, maridhiano. Tungemkataliaje? Ingemweka katika hali gani? So we protected him. Kama tulikosea, tulikosea, lakini hakuwa amejadiliana na mtu yeyote kwenda Ikulu. Mimi Samia alipokuja Ubelgiji, alipotuma ujumbe kwamba anataka tuonane, mtu wa kwanza nilijadiliana naye ni katibu mkuu John Mnyika. Nikamwambia katibu mkuu, rais anataka tuonane na mimi, nikazungumze naye nini? Katibu mkuu tukajadiliana juu ya mambo ya kuja kumwambia, ya kwenda kumwambia Samia, na nikamwambia katibu mkuu, nikitoka tu, ili wasipotoshe, nikitoka tu nitaenda kuzungumza hadharani mambo tuliyozungumza, na nilifanya hivyo. Mwenyekiti alijadiliana na nani juu ya ajenda ya mkutano wake Ikulu na rais? Alikuwa anasubiriwa mahakamani, akaibukia Ikulu akiimba maridhiano. Sasa swala la tuzo ya maridhiano kwa Samia, kwanza Samia mwenyewe kwenda kuhudhuria sherehe ya Bawacha, nani aliyemwalika? Ni Bawacha. Waulizeni Bawacha kama walimwalika, walimwandikia Samia barua ya kumwalika. Waulizeni na wajumbe wa kamati kuu kama hilo swala lilijadiliwa kabla ya Samia kualikwa. Mimi nililiambiwa wakati alishaalikwa tayari, amealikwa na mwenyekiti, halafu ndio akaja kutuambia. Again we had a choice ya kumkatalia na kumwanika mbele ya Samia au kumprotect. Tulimprotect kwa sababu ametuletea an accomplished fact, a fait accompli. Ameshatuma barua ya mwaliko, ndio anakuja kutuuliza. Ameandika, sio Bawacha. I can say pamoja na hiyo, pamoja na kwamba amemwalika ndio kuja kuzungumza na sisi, lakini angalau tulizungumza habari hiyo kwenye kamati kuu. Tukasema fine, kama amesha nani fanyeje? Lakini habari ya tuzo ya maridhiano kwa Samia haikuzungumzwa kwenye kamati kuu na haikuwa imetajwa mahali popote. Tuliiona wakati inakabidhiwa. Nani aliyeamua hilo swali? Mwenyekiti alijibu. Hii habari ya tuzo ilitokea wapi? Na hiyo tuzo ya maridhiano imetolewa wakati ambapo in fact mpaka kufikia tarehe 8 March CCM walikuwa hawajajibu hoja zetu zozote za maandishi tulizowapelekea. Walikuwa hawajajibu.
Walipozijibu mwezi uliofuata tarehe 31 Mei, walikataa yote. Kwa tumempa tuzo ya maridhiano kabla hawajajibu hoja zetu za maridhiano tulizowaandikia, tukawaambia jibuni hizi kwa maandishi. Tunaenda kumpa zawadi ya kitu ambacho alikuwa hastahili, na hiyo haikuzungumzwa kwenye kamati kuu, haikuzungumzwa. Nimemuuliza katibu mkuu kama ilizungumzwa, hapana. Ilitoka wapi na kwa nini? Kwa nini mwenyekiti anasikitika maridhiano kuvunjika wakati hawa waliotukatalia hoja zetu zote, wakati tumekataliwa? Kwa nini anaonekana kuamini kwamba sisi ndio tuliokosea? Kwa nini vitu ambavyo sisi wakati yuko gerezani sisi tulikuwa tunasema hivi kitekelezwa ndio tunaingia maridhiano. Vyote ambavyo anaviita mafanikio ya maridhiano vilikuwa ni haki zetu. Maridhiano angalau kwangu mimi, wakati wote mwenyekiti yuko gerezani, ilikuwa ni kwamba tunazungumza maswala ya reform ya mfumo wa utawala, ya mfumo wa uchaguzi. That was maridhiano for me. Haikuwa kufunguliwa kwa watu waliofungwa bure, haikuwa kufutwa kesi kwa watu waliofunguliwa kesi za uongo, haikuwa kufutwa kwa katazo haramu la mikutano ya hadhara, kwa sababu yote yale yalikuwa ni haki zetu. We weren't going to discuss, kujadiliana juu ya haki zetu. Tulisema haki zetu ziheshimiwe kwanza, ndio tuzungumze habari ya reform. Mwenyekiti ametoka, badala ya kujadiliana reform tukaanza kuzungumza ya haki zetu, haki zetu ambazo hazikutakiwa kunyang'anywa in the first place. Kwa hiyo kwangu mimi maridhiano were complete failure, complete failure. Kama kwa maridhiano ni maswala ya mabadiliko ya mfumo wetu wa utawala na mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi, complete failure. Haya ambayo yanaitwa mafanikio haya ni haki zetu tulizokuwa nazo wakati wa nani, wakati wote kabla Magufuli hajaingia. They should never have been negotiated kwenye nini, kama mojawapo ya hoja za maridhiano. At least wakati mimi nikiwa naongoza chama miezi 8, mwenyekiti yuko gerezani, sikuruhusu haki zetu kujadiliwa. Tulikataa kushiriki kwenye processes zote tulizoalikwa, na tulialikwa kwenye processes kadhaa. Tulialikwa vikao vya TCD, tuliwakatalia kwa kusema kwamba hatuwezi tukaenda kwenye vikao vya kawaida vya mambo haya wakati mwenyekiti wetu yuko gerezani. Tulialikwa kwenye vikao vya baraza la vyama, tulikataa tukisema kwamba hatuwezi tukashiriki kwenye vikao hivi vinavyoongozwa na msajili wa vyama wakati mwenyekiti wetu yuko gerezani. Tulialikwa kwenye vikao vya kile kikundi kikosi kazi cha Samia kile cha kina Profesa Mukandala, tulikataa kabla mwenyekiti hajatoka. Tulisema kwamba turudishiwe mwenyekiti wetu, tufutiwe kesi, tuondolewe hili zuio haramu la mikutano, then tutaingia kwenye hizi processes. That was my position kama wakati na kaimu nafasi ya mwenyekiti, yeye yuko gerezani. Sasa amekuja yeye, tumeingia kwenye maridhiano, tunaanza kujadiliana, kuvutana juu ya vitu ambavyo ni haki zetu kwa mujibu wa sheria na katiba kama ilivyo leo. Kwa ukiniuliza mimi, kama maridhiano ni complete failure, na mwenyekiti mwenyewe amesema hadharani Zanzibar kwenye mkutano wa baraza la wazee alisema wale waliokuwa wanapinga hayo maridhiano yake walikuwa sahihi. Yeye alikuwa anamwamini Samia, akasema nilidanganywa. Leo anatuambiaje kwamba maridhiano yalipata mafanikio makubwa? How can that be? Anyway, tuendelee.
Kumekuwa na kauli ya kwamba isingekuwa Mheshimiwa Lissu kushiriki kwenye hayo maridhiano, hayo maridhiano yangefika sehemu nzuri. Sasa hapa kidogo inatengeneza mazingira ya ukakasi. Nilitaka Mheshimiwa Lissu anifahamishe yeye alikwamisha nini. Asante sana.
Mimi naamini kama sio intervention yangu tungekuwa bado tunadanganywa juu ya maridhiano, tungekuwa bado tuna mazungumzo maneno tu, tusingeenda popote, kwa sababu Samia hakuwa na mpango wowote wa kufanya maridhiano, hakuwa na mpango wowote wa kufanya mabadiliko ya kimsingi ya mfumo wetu wa utawala na mfumo wetu wa kiuchaguzi na mfumo wetu wa kisheria. Alitaka aonekane anazungumza na wapinzani ili dunia ya nje huko ifikiri kwamba huyu ni tofauti na Magufuli, lakini hakuwa na mpango wowote wa kubadili mifumo ya kimsingi ya utawala wa nchi yetu. Sasa intervention yangu ni kwamba ili expose huo uongo wa kutuongelesha wakati hakuna kinachobadilika chochote cha maana. Kwa hiyo kama ni maridhiano ya aina hiyo, wakisema mimi ndio niliye yazuia, watakuwa hawakosei. Kama wanazungumza maridhiano ya haya nayoyasema mimi, ya mabadiliko ya kikatiba, mabadiliko ya kitaasisi, mabadiliko ya kisheria, hayo hayakuwa yameanza. Tulipoyapendekeza hayo, CCM wakayakataa kwa maandishi. Sasa hayo ambayo tuliyataka seriously ya mfumo yalikuwa hayajaanza, yamekataliwa kabla hayajaanza. Haya hii ya kushereheshana, haya ya kupata picha za kupamba barabara nchi nzima, hayo yalipatikana, yaliendelea mpaka nilipo ya expose hadharani hiyo tarehe 7 ya Mei ya mwaka jana. Na hayo mwenyekiti mwenyewe amekubali kwamba yalikuwa ni uongo. Kama yalikuwa ni ya uongo, then kitendo changu cha kuexpose huo uongo kinapaswa kishangiliwe badala ya kukejeliwa au kununiwa, kwa sababu nimeexpose uongo uliokuwa unaendelea ambao vinginevyo ungekuja kutuumiza sana. Lakini naomba niseme kuhusiana na hiki ambacho nimekisema, role yangu ni muhimu. Pengine ni rahisi kusema kwamba mimi ndiye niliye expose huu uongo kwa sababu mimi ndiye niliyetangaza wa kwanza hadharani hiyo tarehe 7 Mei ya mwaka jana. Lakini tukizungumza ukweli wa Mungu, mashujaa walio expose huu, waliopinga huu uongo wa maridhiano kwenye kamati kuu, wa kwanza ni Peter Msigwa. Peter Msigwa alibisha consistently mpaka ameondoka. Alihoji consistently mpaka ameondoka. John Heche, Godbless Lema, Gaston Garubindi alikuwa mwenyekiti wa kanda ya Magharibi, Ezekia Wenje, Kabla hajabadilisha msimamo, alivyoona wenzake wanashughulikiwa, akapiga U-turn kali sana. Hao ndio mashujaa waliopinga uongo wa maridhiano. Mimi nimekuja mwishoni kabisa baada ya kurudi uhamishoni Januari, mwishoni mwa Januari mwaka jana. Kwa sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu. Sidhani kama Msigwa asingepinga so courageously for so long kama John Heche. John Heche alikuwa mjumbe wa timu ya maridhiano, alishiriki vikao vyote ambavyo mimi sikuvishiriki, and he always came out and said hapana, hapana. Alinuniwa sana, alinuniwa kweli kweli. Godi Lema akiwa uhamishoni alihoji sana, alihoji sana. Ukweli wa Mungu ndio huo. Hao ndio mashujaa walio expose huu uongo. Gaston Garubindi. Sasa Msigwa ameondoka, upinzani wake ultimately akashughulikiwa, ameondoka. Godbless Lema ameshughulikiwa akapaka akasema sitagombea wenyekiti kanda ya kaskazini. John Heche hatagombea kabisa. Gaston Garubindi kashughulikiwa, sio mwenyekiti wa kanda ya magharibi. Na mimi sasa nashughulikiwa ili nisiwe mwenyekiti, makamu mwenyekiti, nimemwekewa Wenje. And who knows. Lakini tukizungumza historia ya maridhiano, hao waliofanya mpaka tukafikia hapa tulipo leo, huu uongo umekuwa exposed, ni hao niliowataja, tusije tukasahau. Ninawajibika kwa kitu gani? Nafikiri nawajibika kwa mambo mengi tu ambayo tumeyafanya, kwa maamuzi mengi ambayo tumeyafanya kwa pamoja. Nawajibika hata kwa yale ambayo nimeyasema tumeyafanya kwa sababu tulikuwa presented na a fait accompli. Tumeletewa jambo limeshaamuliwa. Kama hilo swala la maridhiano, hakuna mtu aliyemwambia mwenyekiti au aliyeelezwa na mwenyekiti kwamba naenda Ikulu nikitoka gerezani naenda Ikulu kwenda kuzungumza na rais masuala haya. Lakini alikwenda, alipotoka nani ilikuwa kubwa sana, kulikuwa na apro kubwa sana. Imekuwaje mwenyekiti ametokea Ikulu kabla hajazungumza na viongozi wenzake? Lakini alileta habari hiyo ya mazungumzo yake na rais, tukaichukua. Tulikuwa presented na hiyo fait accompli, na mimi nakubali tulifanya nini? Ni uamuzi wetu, lakini vile vile lazima niseme kwamba sio kwamba tulipewa facts zote za mambo aliyoyazungumza Ikulu, na ndio maana hii habari ya maridhiano iliendelea kuwa na mgogoro kwa sababu hatukuambiwa facts zote eh? Na mimi nasema kwa watu ambao imekuwa ni kawaida sasa ya kumtukana Msigwa kwa kila jambo baya, kumtukana matusi yote mabaya.
Kwa kadri ninavyofahamu mie, ugomvi wa Msigwa na mwenyekiti ni maridhiano. Msigwa never accepted. Msigwa hakukubali maelezo ya mwenyekiti kuhusiana na maridhiano, hakukubali, na hakuwa peke yake, hakuwa peke yake. Sasa pamoja na kwamba tuliyajadili kwa kubaliana, kuna mambo ambayo hatukukubaliana entirely. Kuna mambo mengine ambayo hatujawahi kuyaelezwa mpaka leo. Ilikuwaje Samia akapewa tuzo ya maridhiano miezi miwili kabla ya maridhiano kuvunjika, kabla hata hawajakubali mapendekezo yetu ya reform? Hiyo hatukuijadili kwenye kamati kuu, lakini yale ambayo tuliyajadili kwenye kamati kuu ninawajibika nayo. Kuwajibika nayo haina maana kwamba hatuwezi tukazungumza tukasema kwamba yalikuwa ni makosa. Kama ilikuwa ni kosa, ni kosa, pamoja na kwamba tunawajibika nalo. We could have done differently. Definitely mimi ningekuwa mwenyekiti kwa mfano, nisingeenda Ikulu kabla ya kuonana na viongozi wenzangu, nisingeenda. Huo mwaliko ulikwendaje gerezani? How is it nani? Ilikuwaje? Nisingeenda, mimi nisingeenda. Ningefanya kile ambacho nilikifanya nilipopewa nani taarifa kwamba anataka tuonane Ubelgiji. Nilizungumza na katibu mkuu, tukakubaliana hoja ni nini, naenda kuzungumza naye nini. Niliandika hizo hoja, nikaja nikazitolea taarifa. Sasa kwa hiyo kujibu hilo swali, ninawajibika kwa yale ambayo tuliyafanya pamoja, na kwa sababu nawajibika nayo, ni muhimu kama yalikuwa ni makosa yametuletea matatizo, ni muhimu kuyazungumza, tuyapatie ufumbuzi. Swali la kwanza lilikuwa linahusu, nikumbushe mara moja,
Kupisha.
mtu miaka 20, miaka 20 mtapishana kwenye kimtazamo kwenye mambo mengi sana. Na mimi na mwenyekiti tumekaa kwenye chama hiki kwa miaka 20. Kuna mambo mengi tu ambayo tumepishana kimtazamo. Mambo mengine ambayo mimi nafahamu tumepishana kimsingi na ambayo yametufikisha hapa tulipo ni haya ya maridhiano, especially ya maridhiano. Kabla ya hapo tulikuwa tunapishana kimtazamo kwenye mambo ambayo sio ya msingi sana, sio mambo yanayoenda kwenye msingi wa sisi ni chama cha upinzani cha aina gani. Lakini kwenye maridhiano tofauti zetu zilikuwa very fundamental. Na ukiulizia mtaambiwa nilivyorudi tarehe 27 ya Januari mwaka jana, tarehe 28 kesho yake tukakaa retreat ya kamati kuu yote, ndio niliona kwa mara ya kwanza mapendekezo ya maandishi tuliyoyapeleka CCM, na nilivyoyaona kwa mara ya kwanza niliwaambia wajumbe wa kamati kuu, Mungu anaipenda Chadema, kwa sababu CCM haina tena watu wenye akili za kusoma na kuelewa mambo kama haya. Wangekuwa nao wangetukubalia mapendekezo hayo yote tuliyowapelekea, Kwa sababu kimsingi niliwaambia hayo ni mapendekezo ya miaka yote ya CCM. Kwa baada ya hapo tukakaa siku 3 zilizofuata kutengeneza upya hoja zetu za maridhiano za maandishi, tukakubaliana, tukazipeleka kwenye kikao cha kilichofuata cha maridhiano ambacho kilikuwa kikao cha kwanza mimi kuhudhuria. Tukawaambia hoja zetu ni hizi hapa, badala ya zile tulizowaletea mwanzo. Hizi tunataka mzijibu kwa maandishi, na ndio hizo walizozikataa kwa maandishi. Hizo zilikuwa ni hoja za msingi ambazo zilikuwa ni tofauti na mapendekezo ya mwanzo. Sasa walipokataa kwa maandishi, kulikuwa na kufunika funika sana kwamba wamekataa. Ndio maana ilibidi niende public na kusema kuna udanganyifu. Haikuwa rahisi kusimama na kusema hili jambo ambalo mwenyekiti alikuwa amelishupalia, kulisema hadharani kwamba jamani, hapa we are being taken for a ride, tunadanganywa, hakuna cha maridhiano hapa. Kulikuwa na kununa sana, watu walinuna sana, lakini nilisimama kidete na wajumbe wengine wakaanza kuelewa, wakaanza kusimama kidete, na baadaye mwenyekiti mwenyewe akakiri hadharani kwamba Zanzibar, kwenye mkutano wa baraza la wazee, akasema kwamba alidanganywa, aliamini ya Samia. Akasema kuna wajumbe walikuwa wanasema hapa hamna kitu, wanatudanganya. Hakuwaelewa. Sasa anaelewa kwamba ilikuwa ni udanganyifu. Alikiri mwenyewe, na alikiri kwa sababu kama tusingesema sisi, tusingebisha kwenye vikao vya chama, labda tungekuwa bado tunapigwa danadana kwenye maridhiano, tungekuwa bado tunaambizana kwamba kuna maridhiano. Lakini wajumbe wachache wa kamati kuu walisimama with courage, wakasema hii kitu haijakaa sawa sawa, na wengi kama sio wote ndio ambao wamepigwa vita sana katika huu mwaka na karibu miaka miwili ambayo imepita. Hao waliosema kwamba tunadanganywa ndio ambao wamepigwa vita sana.
Mheshimiwa umemaliza?